Nataka uniambie experience yako ya nini ambacho kwanza kilitokea Kenya na experience ilikuwaje mpaka mkaamua kuja kutoa official statement.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah, kuna unajua niseme tu tunapokuwa tunafanya hii huduma, pamoja na kwamba ni huduma, lakini kuna utaratibu, na hasa kwenye events kubwa kama hizo ambazo zinafanyika nje ya nchi, tunapotoka kwenda huko, hizi events zinaandaliwa na watu tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile event iliandaliwa, it was not a church thing, sio watu walioandaa wa kanisa, sio kanisa fulani.
Mhm.
Ilikuwa ni event ya gospel, lakini imeandaliwa na kijamii na watu ambao walikuwa wamezoeleka wanafanyaga event za comedy.
Kijamii.
So hao watu wakaamua kufanya event ya kumshukuru Mungu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wakachukua waimbaji tofauti tofauti kutoka ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki na mimi nikiwepo.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu sio kanisa, unaelewa, we had to, kuna vitu tulihitaji kukubaliana kwa sababu inasafirisha timu na kwenda kule, lazima kuna mambo tukubaliane, we had contracts na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unfortunately, kuna mambo ambayo yalifanyika kinyume na vile tulikuwa tumekubaliana, na sio tu kufanyika kinyume, yakawa yanatutengenezea mazingira magumu sisi sasa kupanda.
Mhm.
Unajua wakati mwingine basi mtu anaweza akafanya kinyume, lakini wewe kwa sababu focus yako ni huduma, unakwenda unafanya.
Mhm.
But sasa inapokuwa ni mazingira ambayo sio rafiki tena hata kuweza kusimama kufanya pale, hiyo ndio ikatuia vigumu mimi na timu yangu. Na
Mazingira kwa mfano kama yapi, just to be precise?
just to be precise, hakukuwa na maandalizi mazuri in terms of vitu kama sound.
Mhm.
Unaona, kwa mfano mimi nilikwenda kufanya sound check pale, watu wakiwa ndo wanaingia uwanjani.
No.
Damn. Yani muda ambao ndo wa event yenyewe
Yes, na hizo clip zipo, yani watu wanaingia and still hakuna kilichofanyika, yani hatukuweza kuget anything kwenye kile, yani sound haikuwa, yani haikuwa iko sawa kabisa.
iko sawa.
Kwa hiyo nafikiri hata kuna mwimbaji mwenzangu ambaye yeye of course kwa namna moja au nyingine alijitosa, lakini ikabidi aongee pale pale kuambia kwamba guys, hii sio hii, yani hii sio.
Mhm. Kwenye stage.
Sasa tunatofautiana namna ya kuchukulia mambo, na mimi ni mkweli tu kwamba pamoja na kwamba mimi nilitaka sana kupanda, mimi kama mimi ningetaka kupanda hata kama ingekuwa ni acapella, but sasa niko na timu ambayo inaweka nyuma yangu na ina maamuzi pia.
Mhm.
Kwa hiyo mimi, yeah, so my management team yangu ikaamua kwamba okay, hutapanda Joel kwa sababu za kimsingi ambazo walinipa.
Oh, so your team wao ndo wali
So mimi kama mimi nilibaki niko macho, yani nisiamini kama sipandi, kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, nilikuwa nina hamu ya kupanda stage.
huelewi. Mhm.
Wakenya wamekuwa wametu anticipate kwa muda mrefu, so nilikuwa na ile kiu, lakini sasa mazingira yalivyokwenda ndivyo sivyo.
Yeah.
Team, yeah, of course management team nzima
Pesa yao ilirudishwa lakini au so walikuwa wameweka down payment.
No. Mambo sasa ya mikataba na pesa ilikuwaje?
Mhm. Mhm.
Management ndio inajua. Hawa bwana huku nyuma hapa. Yeah, wao ndo wanajua waliendaje, lakini so far naamini walimalizana nao vizuri.
Wanahakikisha brand inakaa pale.
The Switch.